Tumekuja na utafiti, maonyesho ya utafiti wa nyumba endelevu, ujenzi wa nyumba endelevu ambayo inalenga kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa na kusababisha uharibifu wa mazingira. Tafiti zinaonyesha kwamba hewa ukaa inayotokana na ujenzi na uendeshaji wa makazi ukijumlisha ni zaidi ya hewa ukaa inayozalishwa na magari yote duniani. Kwa maana hiyo nadhani ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana kuiangalia sisi kama watafiti na pengine ninyi wenzetu kama waandishi, ili taarifa iweze kuwafikia walengwa. Kwa utakuta katika kupambana na huo uzalishaji wa hewa ukaa unaotokana na utengenezaji wa malighafi ya ujenzi na ujenzi wa makazi. Tunaamini kabisa utafiti wetu unatuonyesha ukitumia tofali hizi zinazotengenezwa kwa kutumia udongo wa mfinyanzi, simenti kidogo na maji kidogo, una uwezo wa kupunguza sana uzalishaji wa hewa ukaa kwenye nafasi ya kwanza, lakini kwenye nafasi ya pili ina uwezo wa kupunguza sana gharama kwenye ujenzi. Ukiangalia yale yanayosemwa kwenye zile ujenzi wa nyumba endelevu, nyumba endelevu inatakiwa iwe na mambo matatu. Jambo la kwanza, inatakiwa iwe na gharama kidogo kwenye kuijenga, lakini pia ina gharama kidogo kwenye kuiendesha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nyumba au makazi endelevu ni yale ambayo yanajali afya ya wakazi na afya ya mazingira. Na jambo la tatu, wanasema makazi endelevu au nyumba endelevu lazima iwe inajali mazingira. Kwa hiyo yote hayo matatu utakuta yamezingatiwa sana katika teknolojia hii ambayo tunaionyesha hapa. Kwa mfano, tunasema moja kati ya vinavyozalisha sana hewa ukaa ni matumizi ya simenti, kuanzia kwenye uzalishaji wake mpaka kwenye matumizi yake kwenye ujenzi. Sasa utakuta kwenye kuzalisha tofali hii kwa mfano, unatumia simenti kidogo sana. Ratio, tunasema ratio ya 1 kwa 15. Unatumia ratio 1 ya simenti, 15 ya udongo. Inategemea aina gani ya mfinyanzi unaotumia. Kwa hiyo unakuta kabisa kwenye uzalishaji wa tofali, kama nilivyosema hapo awali, hatutumii kabisa mchanga na simenti inatumika kidogo sana. Kwa hiyo lile lengo la kupunguza zile malighafi za ujenzi zinazozalisha hewa ukaa kwa wingi sana linakuwa limetimia. Wakati huo huo, ukija kwenye ujenzi wa nyumba inayotumia tofali hizi, unakuta hutumii kabisa maji, hutumii kabisa mchanga, hutumii kabisa cement. Yote hayo unakuta ukijumlisha yanalenga sana kupunguza hayo ambayo nimesema yanazalisha sana hewa ukaa. Ukiachana na kwenye ujenzi, utakuta pia kwenye finishing unatumia cement kidogo sana, kwa sababu unatakiwa tu utumie hiyo cement kwa ajili ya kuziba tu hiyo mianya mianya kidogo, na baada ya hapo unapaka varnish. Unakuta hauhitaji tena kutumia rangi, hauhitaji tena kupiga plaster hilo jengo. Kwa hiyo utakuta ni yale tunayoyafanya kwenye ujenzi wa hiyo nyumba. Lakini ukija kwenye kuihudumia au wanasema kwenye operation na maintenance, kuihudumia hiyo nyumba, unakuta bado utahitaji matumizi madogo sana ya nishati. Hizo tofali zina matundu hapo katikati. Matundu sehemu yote ambayo ina hewa, sehemu yote ambayo iko wazi, joto linapita kwa tabu sana. Kwa utakuta kwa mtu aliyejenga nyumba kwa kutumia hizo tofali, kama ni sehemu ya baridi, basi atahitaji nishati kidogo sana kuifanya hilo jengo liwe comfortable, kufanya hilo jengo liwe na joto. Na pia atatumia nishati kidogo sana kulifanya hilo jengo liwe la baridi kama hiyo nyumba imejengwa kwenye sehemu yenye joto. Kwa utakuta utafiti wetu unaonyesha unapokuwa na combination ya hizo tofali zilizotengenezwa kwa mfinyanzi zikiwa na hayo matundu hapo katikati, ukaezeka kwa hicho kigae, unakuta huo uwezo wa insulation, uwezo wa kuzuia joto kuingia kwenye sehemu ya baridi, I mean sehemu ya joto na baridi kupungua kwenye maeneo ambayo yana baridi unaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo katika kukamilisha hilo ili liweze kuwafikia walengwa, utakuta hatukuishia tu kwenye utafiti wa teknolojia yenyewe, lakini pia tulikuja kwenye utafiti wa namna gani tunaweza tukazipata hizo tofali kiurahisi. Kwa hiyo ukija pale kwenye taasisi ya utafiti wa nyumba ya Chuo Kikuu Ardhi, utapata modo ya mashine inayotumika kutengeneza hizo tofali, lakini pia tuna modo ya mashine inayotumika kutengeneza hivyo vigae. Utakuta nimeelezea zaidi namna gani tunaweza kutengeneza hiyo tofali, lakini pia hivyo vigae vinaweza kutengenezwa kwa njia rahisi sana. Kwa unachohitaji kutengeneza hicho kigae, unahitaji cement kidogo, unahitaji mchanga kidogo, lakini pia utahitaji rangi unayotaka iwe kwenye hicho kigae, lakini pia utahitaji kuwa na nyuzi nyuzi za mkonge.
Kwa ajili ya kukiboresha. Na mashine hizo zote zinatengenezwa na tunawafundisha pia wajasiriamali wadogo wadogo waweze kuzitengeneza. Ni vitu ambavyo unaweza kuvitengeneza mwenyewe. Ile mashine kwa ujumla wake ukitengeneza inaweza kagharimu kwenye shilingi 750,000 hivi, wakati hiyo mashine ya kutengeneza kigae inagharimu kama shilingi 350,000. Kwa yote hayo ukiwa nayo, maana yake una uwezo wa kujenga hiyo nyumba ambayo nimeita nyumba endelevu kuanzia kwenye kuta mpaka kwenye roofing. Ukiachana na hayo yote, utakuta pia kwenye ujenzi wa hizi nyumba unafanya matumizi madogo sana ya mbao. Kwa hiyo kama tukipunguza demand ya mbao kwenye ujenzi, utakuta misitu yetu pia tutakuwa tumeilinda kwa namna fulani. Kwenye matumizi ya mbao utakuta kwenye kutengeneza hiyo tofali, zile tofali aina nyingine tunazozitumia kwenye ujenzi ni lazima uwe na kibao kwa ajili ya kubeba tofali lenyewe, lakini kwa ajili ya ile wanaita frame ya kutengenezea tofali. Lakini pia kwenye kujenga tunahitaji kitu wanaita formwork kwa ajili ya kumwaga zege kwenye ring beam. Lakini ukitumia tofali hizi utakuta tumebuni namna ya kumwaga hizo ring beam, namna ya kumwaga hizo nguzo bila kutumia hizo mbao. Na kwa ujumla wake huo wote, ukiacha kwenye kulinda mazingira, teknolojia hii pia inalenga sana kwenye kupunguza gharama. Utafiti wa awali ambao tumeufanya mpaka sasa, ukiwa na combination hii ya ujenzi ambao tumeonyesha hapa, unaweza kupunguza gharama ya ujenzi kwa asilimia 35 mpaka 40. Yapo mengi pia tunayafanya pale kwenye taasisi ya nyumba ya Chuo Kikuu Ardhi ambayo pengine sijaweza kuyasema hapa, lakini karibuni sana pale, mnaweza mkajifunza mengi zaidi, na asanteni sana.